Wewe Moses Kuria, ninaona penye unaelekea mdogo mdogo huko huko. Nataka kujibu Moses Kuria, mimi ni mzee miaka kukuliko, nimekaa kwa hii siasa miaka mingi, nisipokuwa sijasimama kiti, lakini naelewa hii siasa kukuliko. Juzi juzi Moses Kuria umetuambia Gachagua alikuwa anataka kukufuta kazi, hata yeye ndiye alifanya kwa kuwa transferred from Ministry of Trade kwa public service. Saa hii unasema ati rais amefuta watu ndio apeane watu kama choo kazi sababu walishindwa kazi. Hapana, uko wrong. Mwenye amekufuta kwanza kazi ni Gachagua ndugu yako, uliza yeye sababu hakutaki. Namba ya pili, rais ameweka Ali Hassan Joho kubalance regions. Rais ameweka wakina Ali Hassan Joho sababu nyinyi mumeingia kwa village, mumetaka kung'oa rais. Rais lazima ajitetea, atafute namna nyingine ya kusurvive. Hata mama mkikosana na bibi, hakuna namna nyingine, unatafuta bibi ingine ukae na amani. Yenu tumeona sababu mlipeana kura mingi kwa Ruto, mkatania kila mara mnasema tulikupea hii, hujatupea hii, hatutatoseka nini nini. Ni kama mtu akukopesa elfu ama akusaidie 10,000 akufanyie kitu, kila mara anazungumza kwa watu. Siku moja utamrudishia umwambie shika pesa yako na achane na mimi. Ndio hiyo imeendelea. Mkaona mkatania rais hawezi pumua bila kura ya Mkikuyu. Na nimesema mara mingi, kila mtu anajua mimi Kasimo. Nikasema rais atakuja shikana na Raila, Raila papa, sababu Ruto ni mtoto wa ODM, ni mwanzilishi wa hii chama ya ODM. Kwa hivyo President Ruto ako nyumbani kwa ODM. 2027 tutakuwa na coalition kubwa. Kule itapigwa mingi mbaya zaidi kama 2002. Wameru watakuwa ndani, Kindiki ndio atakuwa running mate, sababu hatutaki kupoteza kura ya Wameru, wa Embu na Tharaka Nithi. Na Kithure ni mtu mzuri. Hata wacha niambie kwa Kenya, yule mtu aliua watu Kenya hii ni Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Kindiki ni mwana wa Mungu. Mnasahau kabisa mtoto wa Pepi Pendo na Moraa kukufa. Mwenye ameua kabisa ni Uhuru Kenyatta kupitia kwa Matiang'i na Kibicho. Huyu Kindiki ni mtu mzuri sana, wacha niwaambie, the best. Rais alikosea tu akateresa akachukua Gachagua. Gachagua ndio shida. So mkifungua chama yenu ya The Village, rais lazima atafute namna nyingine. Lakini haki ya Mungu mkisikana na Kalonzo hakuna pahali mnaenda. Mtabaki opposition nyinyi wawili. Kalonzo na nyinyi. Lakini rais atapata kura mingi kwa Wakikuyu. Ndio hiyo, tuache ukabila. Mimi ndio nimepigania hii serikali kuliko wewe. Ulikuwa unasimama mguu mwingine hapa, wewe tunakujua Moses Kuria. Mkiwa na Kabogo, siku nyingine ukapeleka Kabogo huko, kesho yako ukamwacha ukarudi. Wewe ni mkora Kasuku, tunakujua. Mtu alisema ati nyinyi mlisimama na rais. Mimi Kassim Choi, kila mtu anajua Kenya mzima, ulimwengu mzima. Ni nini nimepewa? Mbona mimi silalamiki ama mimi siwezi fanya kazi? Enda pole pole. Mkitaka kutoka mtoke. Coalition yetu iko gumu kabisa. Haya Kassim Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani. Ndani mpaka ime. Mimi kama Kassim Choi, kwa maoni yangu vile nimeona na anything nikisema inakuanga hivyo. Nilisema papa atakuja support Ruto. Imekuwa hivyo. Saa hii Kalonzo wanatanganyana na huyu Rigathi Gachagua. Watakuwa pamoja, lakini wataanguka vibaya. Ile vibaya zaidi. Ile vibaya zaidi. Sio Wakikuyu wote watapigia Kalonzo. Wengi watapigia Ruto. Tie breaker, na nimesema mara mingi, ya hiyo president ya 2027 itakuwa ni Kindiki. Kindiki kukuwa running mate, deputy president wa Ruto. Ndio tupate wa Meru, wa Embu na wa Tharaka Nithi wako over 1.4 million. Wa Meru peke yao Registered voters wako 800. Bila Mumeru, Muembu na Mtharaka-Nithi, mambo ya Rigathi imeisha. Ruto atapigiwa na Wajaluo wote ndani na watavunja record. Waluhya wote, North Eastern wote, Coast karibu wote. Ruto ataset record, atawini na 69 to 70%. Kalonzo atapata 30 30 35%. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hiyo ndio kweli ya mambo. Na Kalonzo na Gachagua watakuwa opposition ile mbaya, sio kama hii Raila amekuwa a weak opposition. Ndio hiyo maneno ya ukweli ya mambo. Gachagua ndiye ametoa watu wa Kikuyu kwa serikali, amewapeleka opposition bila kufikiria, yeye na bibi yake. Bibi yake nilimuona akisema Gen Z stay there permanent, yaani anataka Gen Z kuandamane kuandamane, na ukiwa mtu wa serikali, bibi ya deputy president, maajabu sana. So hiyo ndio ukweli ya mambo. Maneno ya Gachagua hatakuwa na sisi, tutakuwa na Kindiki. Nafasi ya Kindiki inaweza enda kwingine, kwa Waluhya ama pale ingine.
1, 2, 0, 1, 7.
Ndio hiyo. Aye, Kasmo Kipchumba Joy. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.